The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Leo ni Jumatatu ya tarehe 18 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2024. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema tunaishi juu ya kanuni za ulimwengu huu. Tunaishi juu ya kanuni za ulimwengu huu. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka Wakolosai sura ya 2 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Mchungaji anaanza kwa kusema kuwa umezaliwa tena, wewe si wa ulimwengu huu, wewe umetoka juu. Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili inaweka wazi kabisa, inasema basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafuateni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Haleluya! Kwa nini Mungu anataka uyafuate mambo yaliyo juu na siyo yaliyo duniani? Ni kwa sababu maisha yako yanatoka juu, na kwa hiyo mambo ya dunia hayapaswi kukuathiri. Angalia tena inavyosema, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Mchungaji anaendelea kwa kusema, unaishi ndani ya na kutokea mbinguni. Kwa hiyo weka mtazamo wako kwenye mambo ambayo yanahusiana na ulimwengu wa mbinguni ambako ndiko asili yako. Haleluya. Tawala juu ya msingi ya ulimwengu huu. Biblia inasema mmefanywa hai pamoja na Kristo, mkafufuliwa pamoja naye na kuketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Hii ni Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 6. Hiyo ndiyo sehemu yako, eneo lako la maisha, na unafanya kazi kutokea huko. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema unaishi katika mazingira ya Kristo ambapo maisha ni tofauti kabisa. Kila kitu ni cha kitukufu. Wow. Una uwezo kamili juu ya hali mbalimbali na juu ya mambo ya ulimwengu huu. Hakuna kufeli, hakuna udhaifu, hakuna kushindwa, hakuna magonjwa, hakuna maradhi, hakuna umaskini au ubaya wowote wa maisha. Wow. Huu ndio ufahamu ambao Roho anataka uwe nao, kama unavyozungumzia katika mstari wetu wa ufunguzi. Haleluya.
Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa wa mbinguni, nakushukuru kwa kunifanya kuwa raia wa mbinguni, kuishi kwa kanuni za mbinguni. Ninaishi katika mazingira ya Kristo ambapo yote nilionayo na uzoefu wangu ni wa kitukufu, ni wa haki, ni wa uzima wa kutokuharibika, furaha, afya, amani, mafanikio na wingi. Katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi utasoma Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 hadi wa 21 na Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 6. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja utasoma Luka sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 20 na Kumbukumbu la Torati sura ya 11 na sura ya 12. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 21 hadi wa 31 na Zaburi sura ya 83 na sura ya 84. Haleluya. Kwa msaada zaidi ama kwa maulizo au kwa ushuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana. Haleluya.